Wadau, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenifikisha mpaka jioni ya leo kwa afya tele, nipo njema, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na kufikia hatua ya kunifikisha mpaka katika huu mjengo kutoka nilipoanza safari yangu mpaka nimefika hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema kufanya kazi zangu nikiwa niko salama. Wadau, leo nimekuja Mbagala ya Saku Mwisho, Mbagala ya Saku Mwisho. Nimekuja kuleteni mjengo huu hapa kama unavyoonekana wadau. Mazingira kama yanavyoonekana, mazingira yako poa sana. Hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room, ina master, ina store, ina jiko. Nyumba hii inauzwa shilingi milioni 47 pesa za Kitanzania. Haya ni mandhari tu ya nje na kupeleka ndani muda wangu ukapate kuona. Naomba unifuate moja kwa moja tuingie ndani. Mazingira yetu ya ndani ni kama yanavyoonekana, nikiwa nazunguka ndani ya fensi kama inavyoonekana muda wangu. Nyumba iko safi kabisa, una uwezo wa kupaki gari zisizopungua gari hata 4, gari 5. Nyumba ina mazingira kama yanavyoonekana. Nyumba yote iko ndani ya fence. Bei yake ni milioni 47 pesa za Kitanzania. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi, Saku Mwisho. Nyumba ndipo inapopatikana, mtaa Mkondogwa. Wadau, nyumba hii imejengwa kimadhubuti, ipo vizuri. Humu ni ndani ya fence ninapotembea wadau wangu. Naomba mnifuatilie mpate kuona mjengo jinsi ulivyo. Nyumba iko safi sana kama inavyoonekana wadau wangu. Hichi ni choo cha nje ambao ni public. Choo cha nje. Hapa ni jikoni kama panavyoonekana. Wadau, mazingira ndo kama hivi unavyoona. Ni mazingira ya geti. Naingia ndani ukapate kuona wadau wangu. Hapa jikoni. Hapa ni jikoni wadau, kama panavyoonekana. Jikoni hapa. Toka jikoni nakuja huku. Hapa ni dining kama panavyoonekana wadau wangu. Hii ni dining room. Dining iko safi kabisa, iko poa. Hii hapa ni sitting room kama inavyoonekana. Sitting room yetu pendwa, iko vizuri, iko safi kabisa. Nakuja hapa napita katika mazingira ya vyumba. Dau, hichi ni chumba ambayo ni masters, kiko safi, master kubwa tu, master ya kutosha, master na mazingira mazuri. Kutoka hapo nakuja vyumba ni 1, 2, 3, 4, ina vyumba vinne wadau. Hichi hapa ni choo cha public ya ndani kama unavyoonekana, choo ya public ya ndani. Wadau wangu, mazingira yako safi, mazingira yako poa kabisa. Nyumba hii ina vyumba nilisema vyumba vinne, kumbe vyumba ni vitatu. Ina vyumba vitatu vya kulala. Master nishachungulia tayari. Ina vyumba vitatu. Vyumba ni vitatu. Vyumba vitatu. Dining yake iko safi kabisa, sitting room iko safi kabisa dau wangu. Nyumba inauzwa milioni 47, iko Mbagala Saku Mwisho zinapoishia daladala. Kutoka kituoni kufika kwenye nyumba ni mwendo wa kama dakika 2 tu hivi au dakika 1 kwenye kituo cha daladala. Natoka nje mkapate kuona mazingira mengine wadau wangu. Mazingira yapo hivi tena ya nje. Nyumba iko safi kabisa wadau wangu. Nashukuru, asanteni sana kwa kunifuatilia. Nyumba iko poa kabisa. Bei shilingi milioni 47 pesa za Kitanzania. Nyumba yenye mazingira mazuri kabisa. So kuacha nyumba dau. Asante.